Yanga 3 Azam 2, bonge la game. Kwa mtazamo wangu, uwezo binafsi kwa kiasi kikubwa sana umecheza nafasi kwenye kuamua matokeo, kwa maana kuanzia mjumuisho wa magoli mpaka waliokuja kupata ushindi. Nafikiri pressure ya mchezo ilikuwa imeziingia timu zote mbili kwenye maeneo ya mwisho, kwa maana maamuzi, pasi za mwisho kwa kiasi fulani. Sijui jana ni mara ngapi watu walikuwa wanamtukana Mzize kwa kweli. Maamuzi alikuwa changamoto. Hata Pacome kipindi cha pili kuna wakati unamuona kabisa anafika sehemu anajikwaa hivi kimtindo, lakini combination play kwenye maeneo ya katikati ilikuwa ni nzuri. Waliokichafua walikichafua katikati, lakini uwezo binafsi. Na kama unahitaji mtu mmoja atumie uwezo binafsi tu kukuamulia mchezo, yani kwamba leo bwana tunataka tu kulingana na pressure ya mchezo, hebu iamue, basi anaweza akawa ni Aziz Ki. Ball striking yake, uwezo wake wa kupiga mpira. Unajua kuna wakati ukimtizama hivi unaweza ukahisi hivi na mimi nikichukua mpira nikipiga si nitafunga tu kila wakati, lakini sio kweli, sio rahisi kama inavyoonekana. Ni kweli wanasema utakosa 100% ya mashuti ambayo hupigi, lakini haina maana kwamba kila ukipiga ndo tunahesabu, unless wewe ni Azizi. Na sio hata Azizi ambaye kila akipiga zinahesabu, lakini siku mguu ukiwa umekolea, akisema leo naamua kupiga, basi zitazoenda nje na zitakazokuwa zinakwenda golini, na ikienda golini tu basi ujue kipa yenyewe kwanza hapa anaanza kujifikiria na deal nayo vipi. Kwa hiyo kwanza anajua, kwanza anapiga jamaa. Yote 9-10, yani anapiga. Utasema unachotaka kusema kuhusu bao la pili lile, sijui Idrisu, sijui angefanyaje, sawa, lakini jamaa kwanza anapiga. Lakini ukiachilia mbali kupiga, jamaa pia anazijua engo zake, maana unajua mpigaji mzuri pia anajua kuzitafuta engo zake mwenyewe za kupiga. Lile bao la tatu lile inazungushwa ile, kuna mtu anamsikia anakwambia wewe si unafanya mazoezi ya goalkeeper, nenda sasa. Na ukiangalia namna ambavyo imempita ile goalkeeper, yani kwamba alikuwa akiongeza stretching kidogo tu, ulikuwa unahisi kama vile kuna namna vidole vinakutana na ule mpira, lakini vile ni vipimo. Kama nilivyosema, anajua mwenyewe kuzichagua engo zake. Bonge la game always, kwa kiasi kikubwa sana game ya Yanga Azam huwa haidisappoint, mchezo mzuri na yeah, ni point tatu ambazo unazichukua alafu unahisi yes, hizi nimezipambania hasa, na zinakuwa zina utamu wake pia. Kwa hiyo timu zote zimecheza vizuri sana. Fei nafikiri alikichafua jana sana tu, alikuwa na performance nzuri. Aucho jana alikuwa na kazi ya kufanya kiukweli, kutembea naye hata na Mudathir unaweza kuona kadi za njano ambazo wote walipata zilitokana na matatizo ambayo Fei alikuwa anasababisha. So all in all, mchezo mzuri na pongezi kwa wale ambao wamepata matokeo alama tatu. Watakaokuwa hawakupata matokeo alama tatu, kwa maana Azam au ambao hawakupata matokeo wanaweza wakajihisi down, lakini hakuna cha kuwafanya wakasikitika sana, kwa sababu walitoa kile ambacho waliweza kukifanya. Lakini mwisho wa siku uwezo binafsi umeamua mchezo.